Hello guys, welcome to Papa J, Papa Jose 254, the only trending Bunyore boy. Na hapa hivi manzee, nimekuja hapa hivi kujua ile story ambayo umekuwa ukiona ikitrend kwa channel ya mwenye Wangaya Classic. So labda tu leo nimekuja, by then nimekuwa very much touched na niko hapa na yeye, labda tueleze the progress iko aje hadi saa hii.
So guys, ni mimi hapa Mr. Wangaya ambao niite kijana wa BJ. Kwa wale mnanijua niko pale ndani ya Wangaya Classic TV. Thank you so much Papa Jose. Ukoaje?
Niko poa.
Hey.
Yeah.
So guys, tuko hapa sababu ya hiyo story tumeona pale mtandao. Ni story ambayo imekimbia but pia ni ya huzuni, si ati ni ya kufurahisha. Mnajuanga saa zingine tunakujanga na udaku, lakini leo kuna story ambayo imeguza watu wengi. Ni mama mwingine from Burundi alikuja akiwa na kansa. Kwa wale maybe hamukuona hiyo story, huyo mama bado wako na ndoa changa, so walijifungua juzi akapata mtoto. Sasa mtoto ako na 2 months only, lakini kuna kakitu kalikuja hapa kama kapimpo, so venye aliendelea kujikuna imekuwa kubwa ikatokezea kansa. Sasa wacha nirudishie microphone Jose, sababu wa Burundi ndio wamereact sana, but nimeona Kenyans pia wameguzwa na hiyo kitu. Wacha nirudishie Jose atuambie vile yeye aliona hiyo story. Kama nyinyi wa Kenya mlionaje hiyo story?
So wasee, vile mmesikia, wale ambao wamekuwa wakifuatilia Wangaya Classic TV, mmeona story ya hiyo dem. Actually ni story ambayo ina touch. Kulingana na mimi by the way nimefeel kwa sababu ukiangalia hiyo dem ni myoung. Actually ameingia tu kwa marriage, amepata mtoto, alafu all of a sudden akapatwa na ugonjwa. So kwa wale ambao waja watch, ni demu ambaye alioleka, actually alioleka na harusi, after wedding wakadecide wapate mtoi. So mtoi hata ako less than a year. Na vile umesikia Wangaya akisema hapo hivi, akapatwa na kapimple kujikuna, kumbe hakujua, kwenda OC ikakuwa ni very iko mbaya sana, na akaambiwa iko last stage, so ikawa aende surgery. Na vile sijui vile kumeenda, though nimesikia kama madaktari wanasema it's impossible, so tumweke tu kwa maombi na support pia. Na pia vile tulifika pale tulipata haezi kula. Haezi kula kabisa, haezi tafuna. Ile kitu anaweza fanya tu ni kukunywa. So ile food, chakula yote naenda nayo pale inabidi isiagwe, ikishasiagwa ndio anafanya tu kunyeshwa peke yake. So tulikuwa na kuja hapa kwa appeal tu mafans wa Papa Jose, mafans wa Wangaya Classic, mafans wetu wa Kenya, TZ, Burundi, Uganda, wote East Africa mzima manze, tukuje tu pamoja tumsupport. Ukiangalia hapo, hata ukiangalia kwa hizo video tumeweka hapo hivyo, ni msichana ambaye alikuwa mrembo, alikuwa na vision, alikuwa na ni mzee pia, ni mtu anajitahidi, ni though hana job poa, but ni jua kali, anajitahidi sana, anajisukuma. Saa hii yeye ndiye anashughulikia mtoto mchanga, yeye ndiye inafaa enda aone wife OC. Yani unapata kuna changamoto mingi sana, so saa hii kile kitu anahitaji tu ni maombi, kuongeleshwa pia. Kama unaweza reach out, tutawekea namba hapo, utaona kama unaweza mreach out, unamuongelesha tu, mpe courage. Moso M-Pesa itafanya poa sana, kwa sababu saa hii anahitaji our financial support zaidi zaidi. So kama tunaweza msupport tu hapo manze, tuingie hapo hivyo. Mafans wote wa Papa Jose, najua hamjai niangusha, mnaingianga mahali tunafanya vile, si mnajua vile huwa tunafanya. Alafu wale wa Burundi pia tuendelee kusupport, najua mna support, tuendelee na hiyo roho. So labda tu niulize tu Wangaya hadi saa hii, juu yeye ndiye amerudi huko, mimi sikupata wakati wa kurudi huko, nimekutana tu naye saa hii baada ya kutoka. So labda tueleze progress iko aje.
Oh, vile mi nimeenda nikapata huko, nimeenda leo by the way, nimeenda leo, alikuwa afanyiwe operation by Wednesday, but madaktari wakasema haiwezi sababu kuna damu, hakuwa na damu by the way, so ilibidi watu wa Burundi watokezee wakapeana damu, na hiyo damu after kumweka hiyo damu baadaye ikakuja akapatwa na infection ya damu. So venye wamepata hiyo infection hawakuweza kumfanyia operation. So kusema kweli, kwa sasa hakuna kitu wamemfanyia mpaka sasa yako hivyo, ati wanajaribu tu kumtibu ndio at least hiyo infection kwanza waondoe, ndio wajue what next. So kwa sasa hakuna kitu imefanyika, Demu mwenyewe saa hii tunaongea hana nguvu, kukula ni shida, yani ako na joto kila saa anataka aende aoshwe sababu ako na joto mingi. So na unajua mtu akishakuwa na joto hawezi pata nguvu. So saa hii hana nguvu, si mtu hata anaweza jiamsha, si mtu hata anaweza pindua shingo. Venye umemwacha hivyo amelala, utarudi kesho mpate hivyo. So kama venye Papa Jose alikuwa anasema, tunahitaji support sana, support yenyu, kwa sababu wanahitaji pesa mingi mingi sana, mingi sana ndio afanyiwe hiyo operation. So kwa sasa hakuna kitu so far amefanyiwa, ni venye alipokelewa ni kumpea tu dawa kidogo kidogo tu wakimtibu, but ile kitu tunashukuru venye alikuja, ilikuwa Tuesday sasa damu ilikuwa inatoka kwa mapua, kwa mdomo, but nimeona leo at least hakuna damu, wamemshamtibu ikasimama. So kwa sasa Wakenya tunahitaji maombi yenyu, tunahitaji support yenyu, ndio huyo mama tuone vile kutaenda ndio apone. Tunajua, tunaamini tu Mungu. By the way, ukienda pale unasema hapa hapa ni Mungu tu, sababu unaona tu hapa hakuna kitu, but tunajua nguvu za Mungu zitamponya.
Labda tu Wangaya utueleze yule mtoto ambaye msichana alikuwa naye anaendelea vipi kwa malezi, mazingira yako aje? Ya kwa sababu najua ni mtoto mdogo pia anahitaji kuangaliwa. Labda tuambie tu kwa sahii ako vipi?
Mtoto ni tuliambiwa na babake aliachiwa shosho huko Burundi, sababu tulikwambia ni wa miezi 2. So sasa hii watu wanajitolea pale Burundi, mtu akipata maziwa wanampelekea yeye. Mtoto yeye anaendelea vizuri sababu watu wanajitoa tu, wanajitolea maziwa, mtu akiwa na nguo wanampelekea. So mtoto anaendelea vizuri na wanashukuru. Ni vile tu hayuko na wazazi wake, unaona walimwacha.
Okay. So unajaribu kumaanisha mama ako Kenyatta hapa Nairobi na mtoto ako Burundi?
E, mama ako Kenyatta na baba yake. Sasa unajua alikuja na bwana yake. Mama na baba wako huku, wako pale Kenyatta Hospital. Mtoto aliachwa huko Burundi na shosho yake.
Sasa hey, hii story ni ya kusikitisha sana kwa sababu mimi mwenyewe najiuliza mtoto wa miezi 2 inafaa kuwe na wazazi. How comes mtoto ako more than 1000 kilometers kutoka kwa wazazi na wazazi wako the other side? So labda tu tueleze alijipataje kule Burundi.
Mtoto Unajua ni familia ambao walikuwa wanaishi Burundi.
Yeah.
So after kufanyiwa transfer wakaambiwa wakuje Nairobi pale Kenyatta.
Okay, so ni ugonjwa imewatoa kule Burundi wakakuja Kenyatta.
Yeah.
Okay, now I understand. So mtoto ako kule, mzazi anashughulikiwa huku.
Anashughulikiwa huku juu hata angemleta angesaidia. Juu sasa unajua haezi amka, haezi fanya chochote, haezi shika hata kikombe. So naona hawangemleta na mtoto, ilibidi mtoto aachwe walete kwanza mgonjwa.
Okay, wasee mnasikia tu vile story iko very touching. So hey, vile nimesema tu ni support, alafu vile Wangaya amesema maombi. Tuzidi kuweka ni ndoa changa. Actually kama hujawatch enda pale YouTube channel ya Papa Jose 254, watch story yote full, utapata ni story yani inaguza zaidi sana. Mi ningeappeal tu kwenu manzee, tusimame pamoja, tusaidie huyo msichana financially, tusaidie huyu jamaa pia. Burundi ni mandugu zetu, ni madada zetu, tunakaa nao, mnaelewa, tunafanya nao kazi kwa wingi sana. Hata nyinyi wenyewe mnaona kwa vitu mingi huwa tukiweka mtandao mnaona wanafanya vitu poa sana. Yeah, so na sasa mzee pia, hebu nieleze hali yake iko vipi sahii Wangaya?
Jamaa saya hali yake ni ngumu sababu najua ni jamaa ambayo hakuwa ni mara ya kwanza by the way kukuja huku, aliletwa huku sababu ya ugonjwa wa bibi yake. So naona saa anasumbuliwa na lugha, kuongea na madaktari ni shida sababu Kiswahili yenyewe sati ni ile anaweza sikizana na madaktari, Kiingereza pia. But anajaribu tu, anajitahidi. So ukimwangalia ni jamaa kuna stress sababu ya hiyo kitu. Sababu hiyo kitu imegharimu pesa mingi sana. Kwanza kutoka huko wafike huku, pesa ya ndege na ni mgonjwa, ndio wapate juu alikuwa ameambiwa waende Machakos ndio wapate nafasi pale Kenyatta Hospital. Ilikuwa ni changamoto, lakini Mungu alisaidia. So, jamaa tu ukimwangalia ni kama wewe upatwe nayo shida, jamaa ako na stress, lakini tunajaribu tu kumuongelesha. Ukimuongelesha tu unajua akipata watu wanamuongelesha at least unaona anajitia moyo, but watu akishaondoka au unaona baada amerudi chini.
Okay, so tuseme ni kama anajikaza tu kimwanaume, si ndio?
Ile kujikaza tu.
So labda kama kuna mafans, marafiki ambao wangeweza kumsupport, watamfikia vipi? Kuna wale labda wanataka kumsupport through M-Pesa, through kumwongelesha, watamfikia aje?
Au kuna tutaweka namba hapo, utaweka namba hapo sababu alitupea namba yake ya M-Pesa, unaweza muongelesha, mpigie simu, muulize hali vipi. Na ukiwa na kitu, ukiwa na 200, ukiwa na so tano, mrushie tu. Najua itamsaidia. Unajua sasa alikuja na amerent, imagine una rent nyumba, sasa tuko job, umeleta mgonjwa, so anahitaji pesa. Yeah.
Okay, wasee, mmesikia hii story ni ngumu sana. Na mimi imeniguza kutoka juzi tangu nione hiyo story siku ya kwanza. So nikasema nitatafuta tu Mr. Wangaya, labda tuone kutakuwaje, tasaidiana vipi, kwa sababu yeye ndio amekuwa mtu wa kwanza ku reach out hapo. Vile alipata hii story siku ya kwanza akakimbia. Imagine mtu anakaa Kenya, amesikia tu story fununu, akaenda hapo. So tukiwa kama roho kama ya Wangaya, tufike hapo si wote pia tumsaidie. Msichana akibarikiwa, akirudi normal, pia sisi tutabarikiwa na Mungu. Tutakuwa na baraka mingi na tutafurahi sana kuona msichana akiwa poa. Yo, so labda tu tutafika pale kwa mtandao yetu, tuangalie hiyo namba, tuongee naye, tuzungumze naye, confirm mzee ako vipi, mjulie hali na vile atakuwa anaendelea na progress yake. Pia tutakuwa narudi kwa channel yetu tunaambia iko vipi, na tunawashukuru pia kama mnaendelea kutuma kakitu ya kumsupport, mawaidha, maombi pia. Maombi ni muhimu by the way, kwa sababu ukiangalia kwanza saa hii haoni, si ndio?
Hawezi ona sababu hiyo kitu imeshafunika macho already.
Ya, haezi ona. Kuongea pia naambiwa sauti kwa saa hii. Last time tukiwa naye sauti ilikuwa kidogo iko mbali, but saa hii nasikia ni kama inaenda ikienda, so tuendelee tu kumwombea tukimsupport.
Yep.
Yeah, so mimi hapa Papa Jose 254, the trending Bunyore boy alongside
Wanga Classic TV, Mr. Wanga ama kijana wa BJ.
Haya, sisi tukutane kwa video next.